Ahlan wa sahlan wa marhaban bikum fi daurati alqurani alkarim Dhikri Only Academy. Naam, ikhwana ahbab na ikram, katika darsa zetu zilizopita tulizungumzia ahkamu nyingi sana na tukafika katika ahkamu ya hurufu mufakhama na hurufu muraqaqa. Hurufu mufakhama ni zile ambazo kama unavyoona kwenye screen, zile hukumu ya herufi ambazo zinasomwa kwa full mouth, kwa tafkhim, mdomo katikati unakuwa unajazwa. Alafu tukasema kuna herufi ambazo ni muraqaqa zinasomwa kwa empty mouth, mdomo wote unakuwa wazi, namna kama hivyo. Wepesi wake kuzisoma kama una smile hivi, inakuwa unazitamka kwa wepesi. Alafu kuna herufi ambazo zipo huku na huku kwenye full mouth, kuna condition muda fulani zinakuwa kwenye full mouth, yani kuna zinakuwa katika hurufu mufakhama na kuna muda zinakuwa katika hurufu muraqaqa. Sawa? Naam, yani kuna muda zinasomwa kwa kunenepeshwa na kuna muda hazisomi kwa kunenepeshwa. Kwa hiyo zinazosomwa kwa kunenepeshwa ni zipi na ambazo zisizosomwa kwa kunenepeshwa ni zipi? Naam. Kwa hiyo tutaangalia katika lesoni hii, tutaendelea kidogo. Kwa hivyo tukasema kwamba herufi ambazo zinasomwa, yani ambazo zipo huku na huku katika zile herufi ni ziko tatu. Kuna alif, alafu kuna lam, alafu kuna ra. Hizi ndo herufi tatu ambazo ni herufi ambazo sometimes zinakuwa katika mufakhama na kuna muda mwingine zinakuwa katika muraqaqa. Naam. Kwa hiyo tukianza na alif, kuna tofauti ya hamza na alif. Ukitaka kujua hamza mara nyingi yenyewe inakaa hata mwanzoni mwa neno au mwanzoni mwa sentence, lakini alif yenyewe haikai mwanzoni mwa sentence, bali itakaa mbele ya herufi. Sawa? Naam. Kwa hivyo endapo utakuta kwamba imetangulia herufi fulani, alafu mbele ndo ikafata alif, sawa? Basi hapo kwa zile ambazo ni hurufu mufakhama, sawa? Basi alif itasomwa kwa nini? Itasomwa kwa hukumu ya mufakhama, sawa? Na endapo zile herufi ambazo ni murakaka zikawa zimeanza alafu mbele ikafata alif, basi hiyo alif itasomwa kama soft letter, itasomwa kama murakaka, sawa? Kwa tarqiq, yani haitasomwa kwa kukazwa, haitasomwa kwa kunenepeshwa, itasomwa kwa kulainishwa kwa wepesi na mfano wake kama hivyo. Inakuwa vipi practically? Tutaona hapa, tutaona practically kivitendo yenyewe inavyokuwa utekelezaji yake. Kwa hiyo mfano kama hapo, mfano wa kwanza tunaweza tukaona, tukiusoma hiyo tunasomaje? Walau shaa Allahu. Umeona shin ni katika hurufu la muraqaqa, zile za tarqiq, soft letters. Kwa hiyo unaona walau shaa Allahu, sawa? Walau shaa, hatujasema nini? Walau shaa, hatusemi walau shaa. Unaona? Kwa hiyo inatamkwa kama soft letter. Walau shaa Allahu la dhahaba bisam'ihim wa absarihim. Sawa? Ndivyo inavyokwenda hapo. Naam. Tukiangalia mfano mwingine huu hapo, fa asbaha fil madinati khaifa. Umeona hapo? Kho. Kwa nini? Kumbuka kho ni katika herufi za nini? Mufakhama. Mbele yake imefuatwa na alifu hapo unavyoiona. Tuvuweka hiyo alama nyekundu unaona. Kwa hiyo fa asbaha fil madinati khaifan yataraqabu. Sawa? Ni hivyo. Kwa hiyo mfano uliopita tumeona herufi ambayo ni soft, na hapo sasa hivi tumeona herufi ambayo ni nini? Ni nzito. Kwa hiyo hii tumesoma kwa kunenepesha. Tumesoma kwa nini? Kwa kunenepesha hapo. Hiyo tumeisoma kwa kunenepesha mwanzo Ile shin kule hatukusoma kwa nini? Kwa kunenepesha. Naam. Khabar wa hadha. Mfano mwingine kama hapo tunaona qala qailun minhum inni kanu li qarib, inni kana li qarib. Focus yetu ni hapa mwanzo. Qala qa, nilisema qaf imefuatiwa na alif, hapa qaf imefuatiwa na alif, na kote utaona qaf ni hurufu mufakhama, herufi ya kunenepeshwa, inasomwa mdomo ukiwa katikati kama unaandake qa, sawa? Qa, qala qailun minhum inni kana li qarin, sawa? Qarin, hivyo. Naam. Kwa hivyo tumeona hukumu ya alif, na pia tutaangalia hukumu ya lam. Lam na yenyewe inakwenda vipi? Lam siku zote inapokuwa inatamkwa, inatamkwa always empty mouth. Kuna exception moja tu, yani siku zote inasomwa kama hurufu muraqaqa, kwa soft, kwa wepesi, bila kunenepeshwa, isipokuwa kwa condition moja tu. Kwa hivyo siku zote tutaisoma kwa wepesi tu. Lakini alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannat, sawa? Lakini alladhina ittaqaw rabbahum lahum jannat. Hapo tumesoma kwa kawaida tu. Tulisema unaweza ukatabasamu ili kujua kwamba zinatoka vizuri. Lakini alladhina ittaqaw rabbahum lahum, umeona? Ili kujua hivyo. Sehemu nyingine lahum min fawqihim dhulalun, sawa? Kwa nini hatujasema dhulal dhulal dhulal? Naona pamoja na kwamba imefuata lam na lam hapo, sawa? Aha, lakini lahum min fawqihim dhulal dhulal, sawa? Dhulal tumeisoma moja kwa moja soft, yenye kusikika bila kunenepeshwa. Exception ni moja tu ya hii. Tumesema always empty mouth, muda wote utaisoma bila kunenepesha, utaisoma kwa wepesi soft, isipokuwa kwa condition moja. Condition gani? Pale inapokuwa lamu ipo katika neno la Allah, sawa? Bi maana hapo utasoma nini? Allah. Umeona hiyo Allah itatoka kwa kunenepesha. Tulisoma katika hukumu ya lafdhu jalala ambayo inahusika katika neno hili tu la Allah. Siwezi kuelezea sana kwa sababu hiyo tumeshaisoma. Naam. Hukumu ya mwisho katika zile tatu ambazo zinatokea kwenye full mouth letters, yani hurufu mufakhama na hurufu muraqaqa zinazotokea kote kote. Tuliangalia alif, tukaangalia lam, na ya mwisho ni ra. Hii inapokuwa kuna condition tatu hapa. Taangalia. Kuna condition tatu hizi. Unazoona hizo condition? Zikitokea hizi condition tatu, basi itasomwa kwa mdomo wazi bila kunenepeshwa. Endapo itakuwa ina kasra au herufi yake ya nyuma itakuwa ina kasra alafu yenyewe ina sukun hiyo ra, au yenyewe ina sukun, herufi yake ya nyuma iliyokuwepo nyuma yake yenyewe ina sukun alafu herufi kabla hiyo ina kasra, ambayo ndio mifano hii ambayo nimeitoa hapa. Kwa hiyo mfano wa kwanza ikiwa ina kasra ndio kama hapo, idha fariqum idha fariq idha fari fari fari, moja kwa moja ri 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 ri, hatubani. Sehemu ya pili ni kama hapo nyuma kuna herufi na kasra kama hapo fi, alafu mbele kuna ra ina sukun. Faqala lahu fir'auna fir'aunu faqala lahu fir fir fir, moja kwa moja unataja hivyo, sawa? Ausemi fir fir a a. Mfano wa tatu tumeona kama hapo inna Allaha khabir, ba ina kasra, ya ina sukun na ra ina sekne. Sasa endapo utakuwa unasoma kwa kwenda moja kwa moja, bimaana haitakuwa ni yenye kutia nini, yenye kutia hiyo hukumu. Kwa hapo, kwa sababu tunasimama inna Allaha khabir, sawa? Namna kama hivyo. Session inayofuatia tutamalizia hichi kipindi.